하나님은 구원과 함께 우리에게 모든 것을 다 주셨습니다.
Mungu ametupa sisi vitu vyote pamoja na wokovu ndani yake.
그냥 우리를 구원한 게 아니에요.
Mungu hajatuokoa okoa tu sisi.
다 모든 것을 다 계획하시고 하나님이 우리를 부르시고 우리를 축복하셨다고 말이에요.
Aliplani na kupanga vitu vyote, akatuita, akatuokoa, akatubariki.
그런데 눈에 보이지 않는 이 사단은 이거 모르게 하고 이거 못 누리게 하는 거예요.
Lakini shetani ambaye aniko macho anatufanya sisi tusijue kitu hicho na tushindwe kufurahia kitu hicho.
그 불신자처럼 불신자보다도 더 못한 삶을 살다가 이 세상을 떠나게 하는 거예요, 사단이.
Shetani anataka tuishi kama wasioamini na tuishi zaidi vibaya na wasioamini, na tukifa tuende kule jehanamu.
그래서 왜 인간이 행복이 없는가?
Ndio maana leo tunaona swali, kwa nini mwanadamu hana furaha?
하나님을 떠나서 그렇잖아요.
Ameachana na Mungu, si ndio?
우리가 답을 얻었잖아요.
Tumepata sisi jibu hilo kwa neno la Mungu.
말씀으로. Bwana Yesu asifiwe. 이 말씀이 빛이라.
Neno la Mungu ni nuru.
이 사단은 우리 속에 어두움과 불신앙의 이 망대를 딱 세워놨다니까.
Shetani amejenga ngome ya giza na uasi ndani ya mioyo yetu.
그걸 무너뜨려야 되는 거예요.
Lazima tuangushe vitu hivyo.
그걸 무너뜨릴 수 있는 길이 말씀의 빛이요, 빛.
Njia ya kuweza kuangusha kitu hicho ni neno la Mungu, nuru peke yake hiyo.
빛이 비춰버리면은 이 흑암은 다 도망간다니까.
Nuru ikikuangaza sawa sawa, ile giza inaondoka lile giza.
그럼 어떻게 하나님을 만날 수 있는가?
Sasa ninawezaje mimi kukutana na Mungu?
인간으로는 불가능한 거야.
Kwa mwanadamu, kwa nguvu zangu mwanadamu haiwezekaniki.
아담의 후손은 불가능한 거야.
Kwa uzao wa Adamu haiwezekaniki.
그 영이 죽어버렸어.
Kwa sababu gani? Roho yake imekufa huyo mwanadamu.
그러나 여자의 후손 하나님의 아들 예수 그리스도로는 가능한 거예요.
Lakini kwa uzao mwanamke Yesu Kristo inawezekanika.
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 오직 그리스도, 여기에 대한 이제 답을 얻어야 돼요.
Alafu lazima nipate jibu la Kristo pekee hapo.
이거 외에는 사단의 일을 멸할 수 있는 길이 없어요.
Vinginevyo, mbali na hapo, hakuna njia ya kuvunja kazi za shetani.
그래서 오늘 저와 여러분들은 이제 딱 확신을 가져야 돼요.
Kwa leo mimi na wewe tunapaswa kuwa na uhakika basi.
왜 확신이 없습니까?
Kwa nini hatuna uhakika?
구원받은 자의 생명을 몰랐어.
Kwa kutofahamu uzima wa aliyepata wokovu ni nini.
자, 원래 하나님께서 인간에게 주신 그 생명의 상태가 창세기 2장 7절에 기록되어 있죠.
Hali ya uzima wa awali ambao Mungu alimpa mwanadamu imerekodiwa Mwanzo 2:7.
여호와 하나님이 흙으로, 이 땅의 흙으로 사람을 만드시고 그 코에 생기를 불어넣었대요.
Bwana Mungu alimuumba mwanadamu kwa udongo na kwenye pua yake akampulizia pumzi.
그전에는 생명이 없었어.
Kabla ya hapo alikuwa hana uzima mwanadamu.
하나님이 생기를 불어넣어준 거예요.
Mungu akampulizia pumzi ya uhai puani.
그러니까 생명이 되었다.
Ndio maana Mungu anasema akawa nafsi hai.
동물에는 이게 없다니까.
Wanyama hawana kitu hicho.
이 생명을 잃어버린 거예요.
Mwanadamu akapoteza uzima.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 구원받은 자는 예수님을 정확하게 알아야 되죠.
Ambaye pata wokovu lazima amfahamu Yesu kwa usahihi, si ndio?
왜 예수님이 처녀의 몸에 잉태돼가지고 이 땅에 오셨는지,
Kwa nini Yesu alikuja kwenye ulimwengu kwa mwili wa bikira?
왜 그가 십자가에 죽으셔야 했는지,
Kwa nini yeye alimpasa afe pale msalabani?
왜 부활하셨는지,
Kwa nini ilimpasa yeye afufuke?
왜 성령으로 역사하시는지,
Kwa nini ilimpasa yeye afanye kazi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu?
그 예수님이 아니면은 해결되지 않는 나의 문제가 무엇인지.
Mbali na huyo Yesu, matatizo gani yepi ambaye hayataweza kusuluhishwa isipokuwa yeye?
우리 문제가 영적 문제잖아요.
Matatizo yetu jamani si kiroho.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 이 예수님을 정확하게 알고 마음으로 믿고 입으로 고백해서 예수님을 마음속에 영접한 사람, 그 사람이 구원받은 사람이에요.
Ninapomfahamu Yesu huyu kwa usahihi, nikamamini ndani ya moyo wangu, nikamkiri kwa kinywa changu na kumpokea, ninasema huyu mtu amepata wokovu.
요한복음 1장 12절에 영접하는 자, 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨다.
Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, wana wa Mungu.
아멘. 그리고 요한계시록 3장 20절에 보니까, 자, 누구든지 내 음성을 듣고 마음문을 열면은 내가 들어가서 너로 더불어 먹고 너는 나로 더불어 먹으리라.
Ufunuo 3:20 anasema yeyote atakayesikia sauti yangu na kufungua mlango, moyo wake nitaingia ndani yake, nitakula na yeye, yeye pamoja na mimi.
함께 한다는 거예요.
Maana yake ni kuwa pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe. 예수님을 구주로 영접한 자는 자기 능력과 상관없이 하나님의 성령이 주장하게 되는 거예요.
Aliyempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wake, Roho Mtakatifu atamtawala ndani yake bila kuhusisha uwezo wake binafsi.
로마서 8장 2절에 보니까 그리스도 안에 있는 생명의 성령의 법이 이렇게 말씀하고 있죠.
Warumi 2 anasema sheria ya Roho wa uzima ulio ndani ya Kristo
죄와 사망의 법에서 너희를 해방했다.
imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
이게 바로 생명이에요.
Huu ndio uzima tunaita sasa.
Bwana Yesu asifiwe. 잃어버렸던 이 생명을 다시 찾게 된 거예요.
Uzima ambao nilikuwa nimeupoteza, nimeurejesha tena, nimeupata tena.
그래서 고린도전서 3장 16절 말씀에 너희가 하나님의 성전인 것과 하나님의 성령이 너희 안에 거하는 걸 알지 못하느냐.
Ndio maana Wakorintho wa kwanza 3 anasema mjue kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
누구든지 성령으로가 아니면은 예수님을 주시라고 그리고 하나님을 아버지라고 고백할 수 없어요.
Yeyote bila Roho Mtakatifu hawezi kumkiri Mungu kama Baba na kumuita yeye Bwana wake.
성령께서 저와 여러분들 안에 계시면서 오늘 이 자리에 말씀 들을 수 있도록 인도해 주시고 지금도 우리에게 역사하고 계시는 거예요.
Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, ametuongoza muda huu hapa, tumwabudu yeye na tusikilize neno lake hata muda huu.
구원받은 자의 생명.
Uzima wa aliyepata wokovu.
Bwana Yesu asifiwe. 그러면은 생명이 없는 상태는 어떤 상태입니까?
Kama ni hivyo basi, hali za mtu ambaye hajapata wokovu itakuwa ni hali gani?
타락하여 생명 떠난 아담과 하와의 구원 이전의 상태입니다.
Ni hali ya Adamu na Hawa kabla ya wokovu, hali ya kuanguka na uzima kuwa umeondoka kwao.
우리는 여기서 빠져나온 거예요.
Sisi tumetoka kwenye hiyo hali.
그 영혼을 사단이 잡고 있고 사단이 주관하고 있단 말이야.
Hiyo roho shetani amekamata ni tawala ya huyo mwanadamu.
우리는 여기서 빠져나왔다니까.
Sisi tumetoka huko.
많이 가져도 평안이 없습니다.
Ingawa watu wana vitu vingi lakini hawana amani.
여러분, 부자들이 막 행복한 줄 아닙니다.
Mnadhani matajiri jamani wana furaha? Hapana, haiko hivyo.
그리고 뭔가를 가지면은 끝없는 분쟁을 계속하게 되어지고요.
Watu wanadhani kwamba wakipata kitu fulani mambo yanaisha, lakini wanakwenda kwenye magomvi yasiyokuwa na mwisho.
본인도 모르게 육신은 마귀의 인도와 지배를 받게 됩니다.
Hata mtu binafsi bila kujua mwili wake unaongozwa na kutawaliwa na Ibilisi.
성취하면 끝없는 분쟁을 계속하게 되어지죠.
Na akifikia utimilifu fulani anaendelea bado na matatizo ambayo hayana mwisho na magonjwa.
또 때가 되면은 이 육신이 병들게 되어지죠.
Muda ukifika mwili unakutwa na magonjwa.
정신, 마음도 시달리게 되어지고요.
Hata moyo na mawazo vinaenda kwenye hali ya kutangatanga na kusumbuliwa.
이 땅을 떠나는 날 지옥으로 가게 됩니다.
Na siku akiondoka kwenye ulimwengu anakwenda jehanamu.
저와 여러분들은 여기서 빠져나온 거예요.
Mimi na wewe tumetoka kwenye hizo hali.
할렐루야. 그걸 보고 생명이라는 거예요.
Kitu hicho tunaita uzima.
여기다 확신을 딱 가져야 되는 거예요.
Lazima niwe na uhakika wa hivyo vitu, hiyo hali.
이번 한 주간 확신 가지는 여러분들 되시길 바랍니다.
Naombe wote muwe na uhakika kwa wiki nzima hii inayokuja kwa vitu hivyo.
그리고 두 번째로, 왜 확신을 하냐면 구원받은 자의 축복이 뭔가?
Namba mbili yake. Kwa nini sina uhakika? Ni kwa sababu sifahamu baraka za aliyepata wokovu.
구원받은 자는 재앙과 보응의 조건인 이 죄에서 해방을 받는 거예요.
Aliyepata wokovu amekombolewa na dhambi ambayo ni sababu ya laana na maafa.
Bwana Yesu asifiwe. 죄는 자, 우리하고 상관없는 원죄가 있죠.
Dhambi iko ya asili ambayo haihusishi na sisi.
로마서 3장 23절에 보니까 모든 사람이 죄를 범하기 하나님의 영광에 이르지 못한다.
Warumi 3 anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
사실 우리가 태어날 때부터 엄마 뱃속에서부터 우리 영혼이 이 죄인이라.
Kikweli tangu kuzaliwa tumboni mwa mama zetu ni wenye dhambi.
성경은 분명히 이걸 이야기하고 있습니다.
Biblia inatueleza wazi wazi kitu hicho.
그래서 우리가 살아가면서 죄를 지을 수밖에 없는 거예요.
Kwa sababu katikati ya kuishi, kwa sababu ni wenye dhambi, mwanadamu anajikuta hana budi bali kutenda dhambi tu.
그걸 자범죄라고 해.
Hizo tunaita dhambi za matendo.
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 조상의 죄가 있어.
Alafu zipo dhambi za mababu.
성경은 이 조상이 우상숭배를 하면은 3, 4대까지 저주를 받는다고 나와 있죠.
Biblia inasema kama mababu zetu walikuwa na dhambi fulani, Mpaka kizazi cha tatu na cha nne kitapata laana ile.
나도 이 아들 둘이 키워보니까요.
Hata mimi mara baada ya kuwalea wanangu wa kiume wawili,
처음에 아기가 태어났을 때, 야, 얼마나 이쁜지 몰라.
mwanzoni mtoto alipozaliwa watoto wangu walikuwa warembo wazuri namna gani ukiwaangalia.
내가 이 진짜 뭘 해서라도 이 아이들 잘 키워야 되겠다는 그런 생각이 막 들더라니까.
Mpaka nikawaza nitafanya chochote kile niwalee hawa watoto kwa gharama zozote zile.
너무 이뻐.
Walikuwa ni wazuri warembo kweli.
내 보니까 오늘 뭐 프레셔스, 뭐 주니어, 그리고 하임이 뭐 얼마나 이쁜지 몰라.
Hawa kina Junior, kina Precious, kina Haim ni wazuri namna gani ukiwaangalia.
하임이는 내 보고 그냥 바보 하면서 바로 뛰어와.
Haimu akiniona tu hivi ananiita babu huko ananikimbilia.
계속 기도한다니까 내가 애들 보면.
Nawaombea hawa watoto kila siku.
근데 내가 우리 아들을 둘을 키워보니까
Mara baada ya kulea vijana wangu, watoto wangu wawili,
얘들이 크면 클수록 나를 닮아가더라니까.
kadiri walivyokuwa wakikua wakaanza kufanana na mimi.
내가 우리 애들이 막 사고 친 거 이런 거 내가 말을 다 할 수 없어.
Siwezi kueleza mambo yote matukio ambayo wamefanya wanangu.
적은 말을 안 하고 나를 닮더라니까.
Hawajafanana na mama yao, wamefanana na mimi nakwambia.
결단한 거예요.
Nikafanya maamuzi.
내가 아직까지 이 복음을 잘 누리지 못했구나.
Kumbe sijafurahia injili mimi mpaka sasa, ndio maana
진짜 내 인생의 전환점이 만들어져야 되겠구나.
lazima hatua ya kugeuka ndani ya maisha yangu itengenezeke, kumbe turning point.
완전 회개하고 내가 복음으로 돌아섰다니까.
Nikatubu kabisa, nikasimama mbele ya injili wakati ule.
그렇게 애들이 영향을 받는 거야.
Wakati ule watoto wanaathiriwa eti na hiyo hali yangu.
그게 애들에게 전달되더라고.
Vitu hivi nikashangaa vinapelekwa kwa watoto wangu, vinakuwa relayed kwao.
그 애들이 또 나를 따라오는 거야. 이렇게.
Wakaanza kunifuata.
영적으로 다 전달됩니다, 여러분.
Jamani, vitu vya kiroho kama hivyo vinapelekwa, vinawafikia watoto wetu.
이게 부모의 영적 상태, 이게 자녀에게 다 전달된다니까.
Hali ya kiroho ya mzazi lazima tu inamfikia mtoto kama ilivyo.
이 저주와 재앙의 조건이 되는 이 죄에서 완전히 해방받는 게 구원이라.
Kupata wokovu ni kukombolewa kwenye dhambi ambayo ni sababu ya laana na maafa.
구원받은 자는 세상의 짐과 사단의 권세에서 즉시 해방되는 거예요.
Aliyepata wokovu amekombolewa mara moja na mizigo ya ulimwengu na mamlaka ya shetani.
지옥의 권세에서 영원히 해방되는 거예요.
Amekombolewa kwa mamlaka ya jehanamu milele na milele.
이 땅에 살면서 여러 세대의 증거를 보이게 되는 거예요.
Atakapoishi kwenye ulimwengu, shuhuda zake zitaonekana vizazi hata vizazi.
주 예수를 믿으라. 그리하면 너와 네 집이 구원을 얻으리라.
Muamini Bwana Yesu, maana hiyo wewe na nyumba yako mtaokoka.
이 자녀들을 통해서 진짜 이 하나님이 살아계신 증거들이 나타난다 이 말이에요.
Shuhuda kwamba Mungu yu hai kupitia watoto wako zitadhihirika siku moja.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 구원이 뭐냐?
Sasa wokovu ni nini?
과거 문제 해결.
Suluhisho la matatizo yaliyopita ya nyuma.
우리의 과거가 죄인이잖아요.
Sisi nyuma yetu si wenye dhambi?
죄 지을 수밖에 없잖아요.
Hatukuwa na budi bali kutenda dhambi sisi.
그러니까 이 현재 사단에게 잡힐 수밖에 없는 거예요.
Ndio maana muda wa sasa mwanadamu alikuwa hana budi bali kukamatwa na shetani.
나는 그렇게 살기 싫은데 사단에게 잡혀 있으니까
Mimi sipendi kwa sababu nimekamatwa na shetani.
운명적인 삶을 살게 되는 거예요.
Naishi maisha ya kiyatima namna hiyo, ingawa sipendi.
그리고 죽으면은 지옥 가는 미래 문제.
Matatizo ya mbele, mwanadamu akifa kwenye hali anakwenda jehanamu.
과거, 현재, 미래 문제가 다 끝난 게 구원이에요.
Kuisha kwa matatizo yote ya nyuma sasa na ya mbele tunaita wokovu.
그리고 하나님이 우리와 함께 하시는 게 구원이에요.
Alafu wokovu ni Mungu kuwa pamoja na mimi, kuwa nasi, pamoja nasi.
24 함께 하시는 거예요.
Kuwa nasi masaa 24.
할렐루야. 그래서 with Emmanuel oneness.
With Emmanuel oneness.
그게 구원이요. 하나님이 우리와 함께 하신다.
Huo ndio wokovu, Mungu kuwa pamoja na sisi.
Tusalimiane majirani yetu, Mungu yu pamoja na sisi.
Mungu yu pamoja nasi.
이 구원의 축복을 누려야 돼요.
Huo ndio wokovu, ufurahie.
그리고 세 번째로
Namba tatu yake,
구원받은 자의 특권이 있습니다.
kuna mamlaka ya aliyepata wokovu.
구원받은 사람에게만 복음을 전할 수 있는 특권을 주신 거예요.
Mwamini peke yake, anayeamini peke yake amepewa mamlaka ya kufanya uinjilisti.
진짜 구원받은 사람이 정확한 복음을 전할 수 있다니까.
Mtu ambaye amepata wokovu kweli, yule tu anaweza kuelezea watu wengine injili kamili.
그래서 하나님은 자, 구원받은 자를 반석과 같이 만드시고 반석 위에 세우시고 교회로 세우신다고 말씀합니다.
Maana Mungu anasema ambaye amepata huo wokovu atamfanya kama mwamba na atamweka juu ya mwamba na atalijenga kanisa lake hapo.
코코토가 아니고 반석.
Sio kokoto jamani, ni mwamba eh?
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 사단의 권세를 이길 특권을 성도에게만 주셨습니다.
Alafu Mungu amempa muamini peke yake mamlaka ya kumshinda na kushinda mamlaka ya shetani.
Bwana Yesu asifiwe. 내가 아는 목사님 중에 이 이름이 성도가 있어. 성도.
Katikati ya wachungaji ambao nawafahamu kuna mmoja ambaye jina lake anaitwa Muamini, mshirika ambaye anaamini, ndio jina lake liko hivyo.
장성도라고.
Songdo Jang, mchungaji.
여기도 몇 번 왔다니까 우리 교회.
Alishakuja hapa yule mchungaji, eh?
왜 왔어요?
Alikuja hapa mara kadhaa Tanzania.
장성도. 나는 요 생각하면은 성도에게만 주셨다. 장성도 목사에게만 주셨나 이런.
Kwa mimi kila mara nikifikiria hilo jina, amepewa tu muamini peke yake, kwa sababu ile jina lake ni muamini, basi wanawaza ni yeye tu kapewa ile haya mamlaka yule mchungaji, sisi wengine
그 이름을 모아민이라고 지어가지고 말이야.
jina lake ni muamini.
우리 전부 다 모아민입니다.
Jamani, sisi wote ni waamini, sio tu yeye, hata sisi jamani.
이걸 정치인에게 준 게 아니요.
Hili jambo hajapewa mwanasiasa, hata rais hajapewa hilo jambo.
대통령에게 준 게 아니요. 하나님 자녀에게 주신 거예요.
Mtoto wa Mungu peke yake amepewa mamlaka hayo.
할렐루야. 이거 엄청난 우리가 특권을 가지고 있단 말이에요.
Tuna mamlaka makubwa namna hiyo.
이게. 예수 이름으로 꺾어야 돼, 이 사단을.
Lazima tuvunje basi mamlaka kwa jina la Yesu Kristo.
이 나라에 역사하고 있는 사단의 권세를 예수 이름으로 꺾고, 그리고 우리 가정의 역사의 사단의 권세를 예수 이름으로 꺾어야 되는 거예요.
Mamlaka ya shetani anafanya kazi kwenye hii nchi na hata kwenye familia yetu tuyavunje kwa jina la Yesu Kristo.
기도 응답의 특권을 성도에게만 주신 거예요.
Mwamini peke yake amepewa mamlaka ya maombi, kupata majibu ya maombi.
하나님이 자녀에게 주시는 기도 응답은 저 불신자들이 받는 응답하고 다릅니다.
Majibu ya maombi ambayo Mungu anampa mtoto wake na mtoto wake tofauti na yale ambayo anapewa wasioamini.
우리는 하나님의 자녀잖아요.
Sisi jamani, si watoto wa Mungu?
우리 인생 전체를 하나님은 축복 속으로 이렇게 인도하고 계신다는 거예요.
Mungu anaongoza maisha yetu yote kwa jumla yake kuingia ndani ya baraka.
예를 들자면은 축복의 드라마를 하나님이 만들고 계신단 말이에요.
Kwa mfano, yaani Mungu ametutengenezea drama, movie fulani ya baraka kwenye maisha yetu.
절대로 실패하지 않습니다.
Kamwe huwezi kufeli.
하나님이 우리에게 이 기도 응답의 열쇠를 주셨습니다.
Mungu ametupa sisi ufunguo wa majibu ya maombi.
땅에서 매면 하늘에서도 매이고 땅에서 풀면 하늘에서도 풀리리라.
Tukifunga huku duniani, mbinguni kunafungwa. Tukifungua na kule mbinguni kunafunguliwa.
그 기도 응답에 대한 확신이 있어야 돼요.
Lazima niwe na uhakika juu ya habari ya majibu ya maombi.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 하나님이 지금 허락해 주신 이 어려움이죠. 어려움.
Magumu ambayo Mungu ameruhusu ambaye ninayo sasa hivi,
이걸 기도로 통과해야 된다니까.
lazima niyavuke yote kwa maombi, niyapite.
구원받은 자의 삶의 방법을 몰라서 그렇죠.
Kwa sababu hawajui mbinu za mtu aliyepata wokovu.
여러분들이 구원받지 못했을 때 어떻게 살았습니까?
Wakati hamjapata wokovu mliishije nyie?
저도 마찬가지고 의식주를 위해서
Hata mimi tuliishi kwa ajili ya chakula, mavazi na malazi.
나, 나의 것, 나의 성공.
Mimi kitu changu, mafanikio yangu.
왜 안 되면 점쟁이한테 물어보고 말이야.
Wengine mambo yasipoendea walienda kwa waaguzi kusikia shauri za watu.
샤울이 막 하고 말이야. 하나님 없으니까 그걸 실패하고.
Kwa sababu gani? Mungu hayupo. Watu wakafeli.
성도는 성령의 인도를 받아야 돼요.
Mwamini lazima apate uongozi wa Roho Mtakatifu.
성령이 생명으로 우리 안에 계시잖아요.
Roho Mtakatifu ndani yetu kama uzima, kwa uzima wake.
그 성령의 인도를 받아요.
Upate uongozi wa huyo Roho Mtakatifu.
내가 이번에 그 영국을 가는데 돈이 많이 들어가요.
Mimi kipindi hichi kwenda Uingereza pesa nyingi sana zinatumika kusafiri.
기도를 내가 한 몇 주간 했다니까.
Nimeomba Mungu kwa wiki kadhaa kabla hiyo safari.
한 달 기도했어요. 한 달 정도 기도했다니까.
Nimeomba kama mwezi mzima hivi nakumbuka.
진짜 성령의 인도가 맞습니까? 아닙니까?
Je, Mungu ni kweli huu ni uongozi wa Roho Mtakatifu kwenda kule mimi au la?
하나님이 내게 성령의 인도가 맞다면 증거를 주십시오.
Kama ni uongozi wa Roho Mtakatifu, Mungu naomba basi unipe shuhuda.
그게 나와야 돼.
Lazima hivyo vitu vitokee, viwepo.
여러분들이 스스로 결정하지 말고, 이게 성령의 인도가 맞는지 안 맞는지
Msifanye maamuzi ninyi wenyewe. Hakikisha kwanza huu ni uongozi wa Roho Mtakatifu au la.
거기에 대한 증거를 달라고.
Alafu mdai Mungu shuhuda za huo uongozi.
말씀으로 증거를 달라고.
Udai ushuhuda wa maandiko kwa neno la Mungu.
그 대호라는 교수 있잖아요.
Kuna yule mwalimu Deo yule yuko Ubelgiji sasa hivi.
대호. 지금 벨기에에 있거든요. 근데 그 사람이 지금 캐나다로 가야 돼.
Huyu sasa hivi ilimpaswa aende Canada.
캐나다로 가야 되는데 캐나다로 갈 수 있는 퍼밋이 안 나오는 거예요.
Alipaswa aende Canada lakini hajapata kibali cha kwenda Canada muda huu.
그런데 이제 영국에 그 훈련이 다음 주에 진행이 돼.
Na mafunzo haya kule Uingereza yatafanyika wiki ijayo hivi.
그래서 내가 벨기에에서 런던까지 오는데 얼마나 시간이 걸리냐 물어봤거든.
Nikamuuliza ni muda gani watumia kutoka Ubelgiji mpaka London Uingereza?
벨기에가 여러분 어디냐면 네덜란드하고 프랑스하고 독일 그 사이에 있는 나라입니다.
Ubelgiji ipo katikati ya Netherlands, Ujerumani na Ufaransa.
나 보니까 굉장히 중요한 곳이더라고.
Ni eneo la muhimu sana Ubelgiji.
거기서 런던까지 오는데 1시간밖에 안 걸린다는 거야.
Akaniambia kutoka pale mpaka London, akaniambia ni saa moja tu.
여기서 히모까지 가는데도 1시간 더 걸리는데
Kutoka hapa mpaka Himo ni saa nzima, kumbuka.
우리 맨날 히모 가자 예배 마치면은 1시간밖에 안 걸린다는 거야.
Kila wiki sisi hapa tunakwenda Himo. Saa moja, akaniambia ni saa moja tu.
그럼 어떻게 1시간밖에 안 걸리냐니까.
Nikamwambia inawezekanaje kwa hivyo saa moja tu? Nikamuuliza.
기차가 있는데
Akaniambia kuna treni missionary
영국이 섬이잖아요.
Uingereza si kisiwa.
바다 밑으로 터널이 있어가지고 1시간밖에 안 걸린다는 거야.
Kuna tunnel, kuna njia chini ya bahari ambayo inapita kule inakwenda Uingereza chini kwa chini kwenye bahari.
그런데 올 수 있냐 하니까 벨기에 사람은 유럽 사람은 그냥 마음대로 갈 수 있고 East Africa Union처럼 마음대로 갈 수 있다는 거야.
Nikamwambia kwa namna unaweza kuja? Akaniambia ndio, naweza kwenda sehemu yote Ulaya missionary, kama vile ninavyokuwa East Africa, ninavyokwenda nchi yote hapa Afrika, Afrika Mashariki.
내보고 선생님이라고 하거든.
Mimi akiniangalia ananiita mwalimu, mimi huwa ananiita mwalimu.
그 사람이 교수라, 교수.
Yule ni profesa kabisa, kumbuka.
나이도 내보다 많아,
Hata umri ni mkubwa kuliko wa kwangu.
2살 많아, 내보다.
Amenizidi kama miaka miwili hivi.
내보고 선생님, 선생님 하는 거야.
Anaita mwalimu, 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 ananiitaita hivyo.
약간 부담스럽더라니까.
Kidogo najihisi uzito akiwa ananiitaita hivyo mimi.
그래가지고 그 훈련에 가 있을 동안에 만약에 캐나다로 갈 수 있는 퍼밋이 나와도 나는 훈련을 다 마치고 캐나다로 가겠습니다. 이렇게 이야기하더라니까.
Akaniambia hata kama nitakuwa nimepata kibali cha kwenda Canada kipindi cha mafunzo, nitakwenda kwanza kwa mafunzo, ndipo nikirudi nitaenda Canada.
내가 기도하고 있었잖아.
Mimi nilikuwa namuomba Mungu.
성령의 인도가 맞구나.
Kumbe ni kweli huu ni uongozi wa Roho Mtakatifu mimi kwenda kule.
확인이 된 거예요.
Nimeweza kuhakiki.
이번에 사실 굉장히 중요한 그 훈련 우리 본부에 중요한 목사님이 오시거든.
Kipindi kweli kuna mwalimu wa muhimu sana ambaye anatoka makao makuu kuleta mafunzo pale.
그래서 내가 소개시켜주고 말이야.
Nataka nimtambulishe kwa yule mwalimu. Nataka nimtambulishe.
소개시켜주고 거기서 집중 한 2주 동안 집중 훈련하는 거야.
Alafu ingia kwenye mafunzo ya umakini kama wiki mbili hivi.
막 세워지겠지.
Ataimarisha kidogo.
성령의 인도를 받으려면은 염려를 버려야 돼요.
Ili uweze kupata uongozi wa Roho Mtakatifu lazima uondoe wasiwasi, utupe wasiwasi.
염려, 그거는 불신자들이 하는 거예요.
Wasiwasi unafanywa na wasioamini.
하나님 너무 함께 하시는데
Mungu si yuko pamoja na mimi?
염려할 필요가 없잖아.
Sina sababu ya kuogopa, si ndio?
자기를 완전히 포기해야 돼.
Lazima nijikatae kabisa mimi.
내가 그리스도 함께 십자가에 죽었잖아요.
Si nimesulubiwa pamoja na Kristo pale msalabani?
숨은 계산을 버려야 돼.
Lazima nitupe mahesabu yaliyofichika.
그걸 보고 동기라고 하잖아. 동기.
Motisha, motivation fulani nitupe. Kuhubiri.
사람은 속일 수 있습니다.
Unaweza kumdanganya mwanadamu,
그러나 성령은 속일 수가 없어요.
lakini huwezi kumdanganya Roho Mtakatifu.
이 사람 계산이잖아요. 계산하는 거. 인본주의.
Mahesabu fulani, binadamu wako fulani yule.
그게 다 버려야 돼.
Lazima nitupe vyote.
성령의 인도를 받으려면은 삶의 중심이 예수 그리스도.
Ili niweze kupata uongozi wa Roho Mtakatifu, kiini cha maisha yangu lazima kiwe Yesu Kristo.
이전 것은 지나갔으니 새 것이 되었도다.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya ndani ya Kristo.
그리스도 안에서 삶의 우선이 기도가 되고,
Kipaumbele cha maisha kinapaswa kuwa maombi kwangu.
바울이 가는 모든 현장에 기도할 장소를 찾았다.
Kila mahali ambapo alikwenda Paulo, tafuta kwanza eneo la maombi kwanza Paulo, ili apate uongozi wa Roho Mtakatifu kwanza.
성령의 인도받기 위해서. 저와 여러분들도 아침에 딱 일어나면은 이제 정시기도,
Mimi na wewe tukiamka asubuhi tuwe na maombi ya kupanga sasa.
하루를 시작하는 거예요.
Tuanze siku zetu namna hiyo.
우리의 삶의 전부가 복음 전파.
Na maisha yetu yote yawe kwenye kiini cha kuhubiri Injili tu.
하나님은 지금 죽어가는 이 생명을 살린 여기에 모든 관심이 있는 거예요.
Shauku ya Mungu yote ipo kwenye eneo la kuokoa roho za watu zinazokufa.
왜 나는 확신이 없는가?
Kwa nini mimi sina uhakika?
확신이 없으면 어떻게 되는가?
Kama sina uhakika nini kitatokea?
무슨 확신을 가져야 되는가?
Napaswa kuwa na uhakika gani? Upi?
다른 확신이 아닙니다.
Nisiwe na uhakika mwingine.
하나님이 우리에게 주신 생명, 여기 되는 확신 가지고.
Niwe na uhakika wa uzima ambao Mungu amenipa hapa.
하나님이 우리에게 준 구원이 뭔가, 여기다 확신 가지고.
Niwe na uhakika wa wokovu ambao Mungu amenipa ni wokovu gani?
하나님이 우리를 뭘 하기 위해서 불러주셨는가?
Mungu ametuita sisi kwa ajili ya kitu gani? Uhakika huo.
미션.
Mission yangu.
Bwana Yesu asifiwe. 그럼 우리가 어떻게 우리의 삶을 살아야 될 것인가?
Basi mara baada ya hapo tutaishije maisha yetu? Tuishije maisha yetu?
여기에 대한 확신을 다 가지고.
Lazima niwe na uhakika wa hilo eneo.
Bwana Yesu asifiwe. 기도하겠습니다.
Tuombe.
하나님, 오늘 말씀들을 우리 모든 렘넌트들과 성도들이 개인화되어지는 축복을 허락해 주시옵소서.
Mungu ruhusu baraka za kupata ubatizo eneo hili kwa washirika wetu wote na remnant wote.
무엇보다도 이번 주에 확신을 가지는 응답의 주간 될 수 있도록 축복해 주시옵소서.
Zaidi Mungu yote ruhusu hiyo wiki ya kupata uhakika wiki hii.
mtandao 말씀 듣고 있는 모든 주의 종들과 제자들에게도 함께하여 주시옵소서.
Mungu atakuwa pamoja na wale wote watumishi wako Bwana, watendakazi wote ambao wanasikiliza message hii kwa njia ya mtandao.
예수님의 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu.
아멘.